Mambo vipi watazamaji wa Mwananchi Digital? Karibuni sana. Leo tumemtembelea Mama Mawigi, mama yake na Coy Mzungu. Kuna mengi ambayo atazungumza, tutaweza kuyafahamu kwa undani kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na tasnia nzima ya vichekesho. Baki na sisi. Mama, heshima yako.
Da, waandishi hiyo mnaipenda hiyo, nashindwaga hata kuijibu sasa, sijui nisemeje, ila si jambo.
Haujui najibiwa vipi? Basi shikamoo.
Marahaba, hiyo hiyo sawa hiyo.
Tuandishi hiyo mnaipenda.
Mnapenda heshima yako.
Sasa hongera kwa kazi ambayo unaifanya, kwa sababu ni kwenye tasnia kina mama ni wachache sana, lakini wewe unasimama pale.
Asante sana.
Ulianzia wapi? Wengi wanatamani kufahamu hivi Mama Mawigi ilikuwaje? Yeye na Coy, nani alianza kwenye hii tasnia?
Alianza Coy.
Wewe ilikuwa vipi mpaka ukaanza?
Yeye mwenyewe alinikaribisha. Alinikaribisha. Aliona naweza yani. Aliona naweza yeye kwa mjibu wake. Akasema tayari nimeanzisha platform ya comedy, twende wote. Sikujiamini sana kwa sababu najua kuchekesha watu wawili watatu msibani na kwenda kuchekesha jukwaa la watu 1000 vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sikujiamini sana lakini kwa vile unajua kama una mtu anakutia moyo. Niambia nitaweza kama twende, kama umesema nitaweza mimi ni nani nikatae. Basi ndo nilipoanza safari ya vichekesho.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani Coy anakushawishi?
Sasa hapo mpaka nianze kuhesabu.
Lakini
Na huu ni mwaka wa 8.
aliwahi kukushawishi nyuma ukamwambia atulia kwanza, then akaja akakushawishi tena?
Hapana, sababu na yeye si hapo nyuma alikuwa bado anasoma, alikuwa hajapanga afanye nini. Kwanza unajua yeye alikuwa dansa. Coy dansa. Alikuwa dansa mpaka hata alipomaliza hata shule. Shule ameisoma ni dansa mpaka hata alipomaliza akaingia kwenye mashindano ya kudansi dansi na nini. Huko anachekesha lakini alikuwa hajawaza sana kuwekeza katika vichekesho. Ila baadaye ndio akapata hizo ndoto kwamba sasa naona mimi niwekeze kwenye vichekesho. Umeona? Basi ndio aliponishawishi mimi na mimi nilinyanyuka tu, nilikuwa yani jino moja kama gari jipya yani sikuleta utata.
Unahisi Coy aliona nini kwako mama? Kwa sababu kwenye familia kuna watu wengi unaweza kukuta akaona mimi mamangu ndiye ambaye anafaa. Unahisi aliona nini?
Ndugu tunavyoishi tunajuana. Tunaishi tunajuana, tunachekeshana, tunachapia chapia, tunataniana. Yaani kuna mtu namuona kama Coy, sisi familia yote ilimuona huyu ni mchekeshaji. Tangu anapata akili, namuona huyu hamna kitu hapa atakachofanya kingine zaidi ya vichekesho. Kwa hiyo nafikiri na mimi katika malezi alikuwa ananiona mamangu ni mchekeshaji.
Sasa usingekuwa huyu mchekeshaji, wewe ulikuwa unapenda kitu gani katika tasnia ya burudani?
Kuigiza. Kuigiza. Mimi nilikuwa napenda kuigiza ila wakati ulikuwa bado nilikuwa sijapata nafasi, nilikuwa sijawekea maanani, lakini nilikuwa napenda sana kuigiza.
Sasa siku ya kwanza upo stejini pale, Coy ashakushawishi, umeshawishika. Ulilivaa vipi jukwaa, lakini uliingiwa labda na hofu na kitu gani? Ulikumbana na kitu gani stejini?
Hofu, hofu. Kama nilivyokuambia nilizoea viucheshi fulani hivi vya kwenye msiba, vikoba nini. Sasa kumbuka watu mia ngapi, elfu ngapi wako mbele yangu. Niliingiwa na hofu. Alafu sikujua kama mimi watu wanaweza kukusanyika sehemu wakalipa kiingilio wasikilize mtu awachekeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama na beti tu. Yaani hivyo tu pakichekesha watu wakacheka mimi, kumbe inawezekana.
Sasa hivi tasnia unaiona vipi tangu hapo ulipoanza na mpaka sasa?
Tasnia imechangamka sana. Sana, wachekeshaji wameongezeka, nafikiri na nyinyi mnaona. Mimi mwenyewe nimechangamka. Nimechangamka, nimepata tuzo kadhaa. Kwa hiyo sioni kingine tena cha kunitisha mbali ya kuandika content zangu nipeleke au mtandaoni au niende nazo kwenye jukwaa. Yaani hapa mimi ninachokazania ni kazi kwa sababu nimeshaelewa ninachotakiwa kufanya na nakifanya. Lakini tasnia imechangamka sana.
Sasa ukiwa unataka unaandaa kichekesho kwa ajili ya kwenda nacho stejini, huwa unatumia hatua zipi? Na hii mpaka ujue hichi watacheka, huwa unazingatia vitu gani?
Vichekesho ni maisha ya kawaida haya tunayoishi. Kwa hiyo unapokuwa na jamii, ukaenda kununua kitu dukani, ukaongea na mtu na huyu, humo humo kuna kitu nakiona tu kwamba huyu alichoongea nikikiongezea nyama mimi nikakipamba kitaenda.
Yaani hivyo ndo vichekesho tunavyoandika. Hatuna kutunga zaidi kama mziki. Kwa sababu vichekesho haviangalii sauti. Hata ukiwa na sauti ya 8 kama mimi unachekesha tu. Mziki. Si unasikia sauti hiyo? Kwenye namba 1 na 4 haimo, lakini bado unachekesha tu. Kwa hiyo kuandika na kuandika si wachekeshaji ni muda wote. Muda wote, ukiwa kwenye sherehe, ukiwa kwenye msiba, ukiwa yani muda wote unaandika. Sasa kazi yako ni kuviongezea hicho kitu ulichokipata kipanuke, hiyo content ipanuke, au muulize mwenzio pia kwamba bwana nimepata idea fulani hivi. Unaionaje? Anakuongeza na yeye alivyo navyo hivyo. Wachekeshaji tunapendana sana.
Ya, naona pia hiyo. Hatusikii ugomvi huko kwenye upande tofauti na
Kama upo ni mdogo.
wa kibinadamu ambao unaweza ukawa unatokea. Tunaona sasa hivi unafanya content ambazo zinahusisha kuiga baadhi ya watu, labda Harmonize ile ya juzi, Harmonize na Ibra, tukaja tukaona pia, yani umekuwa ukifanya content za aina nyingi za aina kuhusiana na hiyo. Katika upande huo, unahisi upande huo watu wamekupenda zaidi kuliko ule wa Kihaya ama utapiga kote kote?
Napendwa kote kote. Kwa sababu nikipiga hata hiyo ya kuiga utaangalia viewers wangu wanavyoshuka. Hata nikipiga ya uhai utaangalia viewers wangu wanavyoshuka. Ndio maana mimi napata morali wa kufanya vyote.
Lakini hauingii uoga wote, kwa sababu nakumbuka ile ya Nicole, kuna baadhi ya Nicole akisema ni yani nitakuja kudili na wote, watu wakawa wanatagi mama Mawigi. Hauingii uoga wote kule.
Alikuwa ananionea kwa sababu mimi, kwani Nicole nimzalilisha? Ana muo kubwa sanalo, titi kubwa sanalo, kale kasauti sanako. Yaani sasa unajua kumdhalilisha mtu si ni kumfanyaje? Ni labda mtu mlemavu kumuiga. Lakini mtu aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu ukamuiga jinsi alivyojaliwa, kwanza anafurahia, wasitudanganye. Sasa si ndivyo alivyoumbwa. Mashallah ni mzuri. Sasa mimi narudia vile vile kuonyesha watu uumbaji wa Mungu, kwani hapo nimetukana?
Hapana.
Si ndio? Mimi sina uoga wowote. Tena mimi nasema Nicole tu ndo sijai kukutana naye, lakini vijana wangu wananisupport sana. Kama Harmonize anafurahi nikimuiga, ana comment kwenye page yangu. Wolpo naona nilimtania kwamba ile begi lake kubwa ni la kuibia vyakula. Na nikawa hata nikiwa kwenye harusi nampigia, oya Wolpo leta begi huku. Misosi ni mingi na nini, ana enjoy tu. Mpaka tulikutana tukapiga content pia. Kwa hiyo mimi kwa vile siwatukani, siwazalilishi. Mimi sina uoga, ni watu tu wananitia uoga. Usiwaseme, usifanyeje.
Umewahi kuogopa hata kidogo?
Kwa Nicole kidogo niliogopa. Kwa sababu kuna mtu alijitokeza anajiita polisi. Akanipigia akasema hapa mimi niko Central, familia ya Nicole wamekushtaki kwamba umemdhalilisha, sijui unamwandama, sijui kuna vitu walisema. Siku ya kwanza, siku ya pili, alafu akawa anatumia jina, tukimwangalia kwenye nani, ni yeye, ni jina lake tu kabisa. Lakini baadaye meneja wangu akasema kwani, akawa anamwambia mnaitwa Central, lakini tukaja kuona sio polisi, akatupangia siku. Aituambia hicho kitu akasema mje Ijumaa. Hii mtu umekosea unaitwa Ijumaa. Lakini baadaye tukatafuta wanasheria tukauliza, wakasema bwana we, hakuna kilichoharibika. Na baadaye mimi nikamripoti polisi. Polisi wakampigia wakamuuliza, akasema oh, mimi nisamee sina. Akasema usijiite polisi kwa njaa zako, kwa sababu unajiita polisi lakini mama kakosea wapi, katukana wapi? Umeona? Basi ndio ni hapo tu kwa Nicole kidogo niitikisika.
Pole.
Ila kwingine naona sawa, kwa mfano kama Zumaridi ninavyomsemaga. Mimi namuuliza, alisema ameenda mbinguni kumuona Yesu. Alishindwa kupiga hata ka selfie kidogo hata na nyoka yule aliyemdanganya Hawa kwamba oya mwanangu niko naye hapa Edeni. Alishindwa. Sasa nikimuuliza hivyo nimemtukana. Watu wanapenda tu kunitisha.
Yes, pole. Kumbe kwa Nicole alikukuta hayo.
Watu walijitokeza kwa Nicole, naona content unajua iliwaka. Iliwaka. Sasa wakawa wanasema umemzalilisha. Nimemzalilisha nini jamani? Nimemzalisha nini? Mimi nafikiri mtu mlemavu yule wa viungo au nini, ukimwiga yule umemzalisha, kwa sababu naye anaumia, hapendi kuwa vile. Kina Nicole si wana enjoy jamani.
Sasa katika hizo content kuna baadhi ya watu huwa wana comment pia, wengine mama unajidhalilisha, mama utakuwa sasa hivi hizo unazipokeaje?
Sima, acha kwa sima. Hizo nishazizoeaga kabisa hizo. Kwa sababu mimi ukiangalia watu wa content Wapo watu wazima kabisa kama mimi, si ndio? Viko vizee kabisa, unakuta kinakata dansi kama vizungu hivyo vinani vikolea kimevaa hata vipensi pensi fulani. Ni Waswahili tu tumezoea kurudishana nyuma. Na Waswahili tumezoea ukishakuwa mtu mzima ukae chini umeombaomba, usumbue watoto. Hapo watu ndo wanakuona umejiheshimu. Kumbe jaa yenyewe haijakuheshimu. Lakini hao pia wanakudharau. Vikoba urejeshi kwenye jumuiya upeleki nani zaka za mwaka na mwezi. Yaani hapo pembeni wanakuteta, lakini unaona ukae chini ujiheshimu mtu mzima. Mimi sijidhalilishi, naheshimu imani yangu, naheshimu serikali yangu pendwa, naheshimu familia yangu. Ndio maana unaona wako kimya, wanaona sawa. Mimi na watoto 6 wote ni wakubwa na akili nzuri. Wangeweza kusema mama, mama, mama tafadhali unatudhalilisha. Nina wajukuu, watu wana enjoy. Leo nimekuwa star, watu wanajivunia.
Kwa hayo maneno ya kukwambia wewe unajidhe.
Tupa kule. Tena ukiingia kwenye akaunti yako Kajitu, ana followers 20, ndio maana ana hasira, hawezi kujua mimi nimefikaje huko na mafollowers yangu. Yaani unaona mtu aedoga na hasira, haelewi aelekee wapi.
Tutegemea siku moja unaweza ukastaafu hiyo kazi ukasema sasa mimi ngoja nitulie zangu hapa.
Nikiishiwa fahamu. Yaani ile nikipanda kwenye stage nikaanza kuwauliza kwamba hivi nitaka kuambia nini, hapo ndo nitaacha.
Lakini kwa sasa hivi wanaosema,
Hata nikiwa na fimbo kama bado kuna kitu naweza kudeliver, napeleka kabisa.
kwa upande wa familia yako pia, wewe wanapokea vipi kipaji chako?
Wana enjoy, wanafurahi. Wanafurahi.
Pengine Mama Mawigi, hichi kipaji kimewahi kukukosti sehemu moja kwa namna moja ama nyingine, labda